Hospitali ya AICC kwa kushirikiana na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI wanaendesha kliniki maalum ya matibabu bobezi ya moyo mkoani Arusha kwa lengo la kuwafikia wananchi wengi zaidi wa maeneo ya kanda kaskazini, lakini pia kuwapunguzia gharama za kusafiri hadi Dar es Salaam kufuata huduma hiyo. Ramadhani Mvungi yupo kwenye kambi hiyo ya matibabu hivi sasa. Mvungi, tueleze madaktari hawa ambao wamepiga kambi maeneo hayo wanasema kwamba nini ambacho wamekibaini mpaka hivi sasa kwa kulinganisha na mwitikio ambao wanaopata kwa wananchi waliolengwa kufikiwa na huduma hiyo?
Raymond, kwa muda wa siku 6 hawa madaktari bingwa wa moyo watakuwa hapa Arusha, hao kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete pamoja na kushirikiana na wenzao wa AICC watakuwa hapa katika kambi hii ya matibabu. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata hapa ni kwamba hii ni kambi ya pili kufanyika, na hii ni baada ya uhitaji ulioonekana katika awamu ya kwanza ya kambi hii ya matibabu ambayo ilifanyika hapa Arusha. Na wataalamu mabingwa hawa wanasema wameona katika maeneo haya ya kanda ya kaskazini changamoto ya maradhi ya moyo imekuwa ni kubwa kutokana na pengine mfumo wa maisha, ulaji wa vyakula, matumizi ya pombe na sigara kupita kiasi. Kwa hiyo wanaona kwamba hata katika zile wahitaji wanaokwenda Dar es Salaam kufuata hizi huduma, wagonjwa wengi wamekuwa kutoka mikoani, wamekuwa ni kutoka katika maeneo haya ya kanda kaskazini. Kwa hivyo hapa fursa zaidi imekuwa ni kwa wakazi wa Arusha, mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na maeneo ya mkoa wa Tanga. Na hii ni sehemu tu ya taarifa ambayo imetolewa na AICC pamoja na madaktari hawa kuelezea kile ambacho watakifanya hapa Arusha kwa muda wa takriban siku 6 watakazokuwa hapa.
AICC imepanga kuwaleta wataalamu hawa karibu ili kumsaidia mwananchi kupunguza gharama za kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa kufuata huduma hizo za kibingwa za maradhi ya moyo. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza hususan magonjwa ya moyo kutokana na staili za maisha na uharibifu wa mazingira na mambo mengine. Sasa wataalamu hao wapo, watakuwa kwa siku 6 kwa kambi hii. Lakini sio hilo tu, baada ya kambi hii tuna mpango maalum ambao tunaukamilisha wa madaktari hao kuwa wanakuja hapa AICC kila baada ya miezi miwili kufuatilia wale wagonjwa ambao watakuwa wamepata matibabu na wale ambao watakuwa wametibiwa kule Jakaya Kikwete lakini wana matibabu ya mwendelezo.
Kulingana na data tulizonazo pale Dar es Salaam JKCI, tunaona wagonjwa wengi wanaopata shida ya mishipa ya damu na kufanyiwa operation wanatokea ukanda huu, ukanda wa Arusha, ukanda wa Kilimanjaro na Manyara. Sio hilo tu, hata wale wagonjwa ambao wana shida za valve za moyo wengi wanatokea Arusha, wanatokea Manyara, zaidi wanatokea ukanda huu. Kwa hiyo tunaona kwamba huku kuna umuhimu sana kuwepo na senta ya magonjwa ya moyo, kwa sababu wagonjwa wengi wanaokuja Dar es Salaam na kufanyia operation kubwa wengi wanatokea huku. Na unaweza ukajiuliza kwa nini wanatoka huku. Tukifanya na magonjwa kama ya valve, wanaanza na magonjwa yanayoambukiza yanayoathiri tezi, tonsillitis. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kuwa na shida ya valve. Sasa wengi wanatoka kwenye ukanda wa Manyara, ambao na mojawapo ya mtu kupata hayo magonjwa ni ile overcrowding, yani tunaita msongamano. Au kwa mfano kuna mtu mmoja nishaye kumhoji kwenye nyumba moja wanakaa watu wengi sana. Kwa hiyo wanaambukizana vile ile bakteria wanaosababisha sore throat au tonsillitis, alafu wanapata magonjwa ya valve. Na ni sehemu nyingi ambazo wale wafugaji ambao walikuwa kipindi hicho wako kwa wingi wanajenga nyumba ambazo ni temporary. Kwa hiyo unajikuta nyumba ndogo unaweza kukaa watu wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaambukizana bakteria wanaosababisha tonsils, alafu wanapata magonjwa ya valve.
Kwa upande wangu nachukulia ni vizuri kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaifuata mbali kidogo, lakini tuliposikia kwamba imetusogelea karibu na sisi ni wakazi wa maeneo haya, nikaona ni bora niifuate mapema.
Baada ya mtu kuwa mtu mzima huwaga anakuwa na maradhi nyemelezi. Kwa hiyo nilikaa nikapatwa na maradhi hapa, nikapelekwa Muhimbili, Muhimbili nikaingia Jakaya Kikwete, nikafanyiwa operation ya moyo bila kufunguliwa kifua. Kwa hiyo nilitobolewa sehemu fulani alafu nikatibiwa. Niliposikia kwamba wanakuja huku nikasema kwamba sina haja tena ya kwenda kule, nije niungane na wao.
Kwa hiyo Raymond, tunaweza kusema kwamba hii ni ahueni kiasi, kwa sababu utaweza kushuhudia kwamba gharama tu ya kutoka hapa Arusha kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, gharama ya usafiri, gharama ya kuishi huko inaweza ikawa ni changamoto kwa baadhi ya wagonjwa. Kwa hivyo kambi hii kuja hapa Arusha inaweza ikatoa matumaini kidogo. Lakini pia habari tunaweza kusema ni njema ni kwamba hata kwa wale wagonjwa watakaoonekana kwamba wanahitaji matibabu zaidi, taarifa zilizoko hapa kutoka kwa mabingwa ni kwamba watapata rufaa ya kupelekwa katika hiyo taasisi ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Na kambi hii kwa sasa inaendelea hapa katika eneo la hospitali ya AICC jijini Arusha.
Asante sana Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo kutoka hapo Arusha.